Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Team Zari naona wataki kumwachia mwanya Hamisa Mobetto.
Wanabidi aanze kucheza na TBT. Vitu vya zamani kwa sababu leo ni siku yenyewe.
Wanavirudisha nyuma. So hata jana waliweza kuposti ile picha ambayo inamuonesha Hamisa hapo kitambo nini alikuwa
Wanavirudisha nyuma. Hana uowo.
Wowo halipo la kutosha.
Ya kabisa.
Wakasema bwana hapa mrembo wenu alikuwa amesahau kigodoro.
Waga amekiacha ndani akabidi aende kwenye shughuli bila kigodoro. Kwa maana yake yani wanakuwa wanachukua vitu vya zamani wanavileta. Mambo ya TBT wanaleta sasa hivi. Kwa maana yake wanampiga kwa kutumia vitu vya zamani. So kwa nini wasimchambe sasa hivi? Kwamba alivyo sasa hivi ndio wao wanamchamba, sio kuchukua vya zamani. Kila mtu unajua zamani, kila mtu kichukua picha yake ya zamani unaonekana mtu lofa sana. Ucheka hata picha za kina Diamond za zamani unaonekana mshikaji.
Kwa mzee.
Umekuwa na mzee kina Rob Johnson unaonekana ovyo yani. Kila mtu zamani anaonekana mtu wa ovyo. Kwa hiyo sidhani
Lakini maisha ya zamani hata kama yani maisha ya zamani. Sawa? Zamani.
Okay.
Uwe na hela usiwe na hela ni tofauti na sasa hivi. Uwe na hela usiwe na hela. Kweli sio kweli?
Ya kabisa kabisa. Zamani mtu atakiwa na hela alikuwa anaonekana tu kawaida.
Kawaida.
Kawaida. Yaani anaonekana tu mtu yani sio yani
Lakini sasa hivi pia hata kama una hela ukitaka upendeze unapendeza.
Unapendeza. Na mtu mwenye unaweza kuwa ambaye anapendeza zaidi ni mtu ambaye ana hela.
Yeah.
Alafu wale wenye hela wako kawaida.
Wako kawaida.
Kwa si maisha yameshabadilika sana. Tofauti na zamani.
Yani ukianza kufukuzia vya zamani hapa, sio kwamba tunamtetea Hamisa, lakini tunajaribu kubalance story.
Yeah.
Kwamba angalia watu wa zamani hata kama ni tajiri,
Walivyokuwa, hata kama ni yeye mwenyewe anayemchamba mtu fulani, jiangalie na wewe kwamba kipindi hata una miaka 15 ulikuwa labda sasa una miaka hata 20, 25, 26.
Angalia zamani.
Angalia ulipokuwa na miaka 15 kushuka chini ulikuwaje?
Ulikuwaje? Kwa hiyo manake unagundua kwamba maisha ya zamani hata kama mtu uwe na hela ni ya tofauti na sasa hivi, hata kama una hela.
Sure. Kabisa kabisa 100%.
Sasa wamposti bwana Hamisa Mobetto picha yake ya zamani. Kwa kidogo rangi ya sasa hivi kidogo rangi ya mtume alikuwa hana bwana.
Katakata, asili katakata.
Katakata.
Ni sawa na Mtoto ameshakuwa alikuwa bado yuko Mwanza.
Dar es Salaam joto. Unajua hapa labda alikuwa Rock City.
Ni sawa na Mondi alivyosema kwamba unajua anasema kwamba Diamond mimi kipindi kile kipindi bado sijapata pesa nilikuwa nafanana sana na Idi Santos sana, mdogo wake yule wa kwa Nyange. Nilikuwa nafanana nao sana sana, lakini kwa sababu asili kidogo nimepata vibela, nimejikuta natakata, kwa hiyo maana sura kidogo imebadilika.
Kwa pesa natakatisha.
Pesa inatakatisha. Kwa Hamisa wa zamani ni tofauti na Hamisa wa sasa kwa sababu
Zamani alikuwa na hela. Asili Hamisa ana maduka yake, ana Mobetto stylish, ana Mobetto Kids Corner, ana sijui ni nini, na gari, ana nyumba, anakaa kwenye AC, anaendesha gari yenye AC, nini.
Mobetto Kids Corner. Kwa ana vitu vingi. Tofauti na zamani.
Kiyoyozi sana.
Zamani labda pesa paka uombe, pesa paka mpenzi wako mng'ang'aniza na yeye anakutumia 15,000 tena 15,000 bila kutolea, asivyo akiomba hela inatumwa na ya kutolea. Tuma na ya kutolea. Kama inataka ifike kamili, kwa hiyo tuma na ya kutolea. Wanatuma 20,000, sasa mbona ya kutolea sijaiona? Wanawake waga hapo wanatukata maini kwa kweli. Mbona ya kutolea sijaiona? Afu mshatuma 20,000. Tena bila kutafuta tena ya kutoa shilingi 2,000 umtumie. Ni hatari sana.
Mkono huo bwana ambao umemshika Hamisa, watu wanajiuliza wa nani bwana?
Kitambo sana hapo.
Lakini kila mtu alikuwa na boyfriend.
Kila mtu ana lazima, yani hapo kila mtu, watu wote jamani, kubali kataa, kila mtu alikuwa na wakwake kipindi hicho, alikuwa na maisha yake na alikuwa na mpenzi. Kila mtu alikuwa na mimi nikimkumbuka mpenzi wangu wa zamani, aisee kwa hivi hivi tulikuwa tunaenjoy sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasimcheke sana, wanamuonea sana mdada. Huyu mdada ndo anakuambia anapitia changamoto nyingi sana.
Yeah.
Kwa TEAM ZARI anapitia changamoto nyingi sana.
Lakini ukiona hivyo maana yake mtu ni matunda.
Lazima utupiwe mawe.
Hapa naona Zari Nation wakaja wakaandika kwamba ila katunda jamani ni kazuri. Unajua kwa chini yake kuna picha ya tunda ya zamani ni ya tunda sasa hivi.
Matunda sasa hivi.
Hawapishani sana. So wakaja wakasema kwamba TEAM ZARI wakaja wakasema kwamba ila tunda jamani ni kazuri toka kitambo. Shoga yangu sasa.
Mbona ndo Misa.
Ambaye ni Hamisa kwamba shoga yangu sasa.
Jamani.
Akaweka vimoji fulani vya kuficha macho kwamba ni aibu.
Ni aibu. Haya bana, mdada watu mnamshambulia.
Kwa sababu kwamba da ila wewe Zari Nation. Ujue siku nyingine nakuaga na stress sana, lakini nikiona post yako tu nacheka hadi nasahau uwi. Kwa sababu kwamba na hapo bado anadanga. Ona na mkono wake, kwamba ona na mkono wa danga kwenye bega lake. Kwa sababu kwamba shoga yako na shingo yake ndefu kama twiga ya Serengeti National Park alikuwaga mbaya kweli kweli zamani. Kwa sababu kwamba hapo Hamisa kalikuwa ni katoto fulani hivi.
Anasema kwamba ndo kipindi kile ambapo amesema Mobetto ana date na mume wa shangazi yangu.
Jamani. Kweli jamani. Kwa manake anamfahamu toka zamani. Alikuwa anadate na kwa manake Hamisa ndugu yake.
Alikuwa na date na mume wa shangazi yangu. Sasa ilikuwaje mpaka ukamruhusu mume wa shangazi yako adate na Hamisa?
Mume wa shangazi yake alikuwa anampe.
Kwa nini usienda kuripoti?
Mume wa shangazi yake alikuwa, manake shangazi yako alizidiwa mapigo na Hamisa. Kalikuwa ni kazuri.
Na kipindi hicho bado kadogo.
Kalikuwa ni kazuri, kalikuwa na mvuto mpaka akajikuta mume wa shangazi yako anasema hapana, siwezi kuendelea kukaa na wewe. Kuna mtoto mmoja mkali sana kule anaitwa Misa.
Kwa sababu kwamba hivi kwani wanatoka ueusini halafu wanaingia ueupeni?
Hamisa.
Mbona mimi sielewi jamani.
Maisha.
Maisha.
Watu
Ukiangalia zamani hata Diamond ilikuwa mweusi, lakini sasa hivi white.
alikuwa kama mweusi, lakini sasa mambo yanaenda yanabadilika, anakuwa mweupe kwa sababu ya pesa. Unaogea maji ukitaka, unataka leo maji ya Kilimanjaro tu ndo niogee. Unaweka tenki 5 maji yale ya dasani unaogea hayo. Alafu nafikiri utakuwa nusu takati ndugu yangu. Maji yana dawa kila kitu nini. Sisi huku maisha yale ya zamani unaoga maji ya matope. Yaani unasema acha kwanza ajichuje.
Maji ya maramboni
Maji, acha kwanza, acha maji yajichuje.
yana matope.
Yana matope, kuna wale minyoo wale wanacheza cheza, unaoga tu hivyo fresh. Alafu ukishaoga baada ya kutakata unapauka. Umeona? Usipojipaka mafuta unakuwa vile kama miogo imeanikwa. Mweupe, sema wewe vipi umeoga? Nimeoga. Alafu ndio hivyo yani. Ndio maisha yanaendaga hivyo zamani. Kwa sababu unafanya kile unachokitaka. Sio kile unachopangiwa kufanya.
Mwingine sasa kwamba hivi kwani nimerudia comment kwa sasa kwamba this is horrible. Kwa sasa kwamba shoga yako sasa shikamoo makeup.
Kitambo na sasa hivi. Yaani mimi naamini amebadilika, sio makeup tu yani, kabadilika. Sasa mimi sasa nakutana naye mweupe yule sasa hivi, rangi ya mtume kabisa, mtu anakuja mweupe. Tofauti na zamani. Unajua zamani hata kama ni mweupe, unakuwa ni mweupe ambao umefubaa kwa sababu huna pesa, unajipaka sometimes mafuta ya kawaida, unajipaka hata mafuta hata hizi haya mafuta hata ya Bukujelo, baby care zile za watoto na hivyo, na lakini sasa unajipaka hata lotion 50,000.
Kweli. Kweli. Baby care zile.
Kwa nini usitakate, usio soft vitu kama hivyo, unagharamikia mwili wako. Kwa sababu nataka nijitengeneze mwili wangu kae sawa, unajipaka hata lotion hata ya 800,000. Hata M natakiwa kopo hilo shilingi ngapi hiyo? Milioni 1 naomba. Kwa sivyo anafanya kitu anachokitaka kwa sababu pesa ipo.
Kwa sababu kwamba chezea pesa wewe. Kwa sababu kwamba na kumbe tulikuaga weusi. Kwa sababu kwamba before the new filter existed, kwamba existed. Kwa sababu kwamba kwani hawa wanakuaga weupe ghafla tu. Kwa sababu kwamba na bado naona kimkono cha mwanaume hapo. Kweli huyu bwana dada alianza gaya mambo mapema sana.
Kitambo.
Bwana, weka comment yako. Huyu mwingine anasema kwamba alafu hapo mama yake Hamisa anawaambia watu kwamba mtafutieni mwanangu mabwana wenye hela. Da.
Jamani.
Jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.